Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya ripoti ya Tume ya Nyalali ilisema ni lazima muundo wa tume ya uchaguzi ubadilike, ninamnukuu, ili kukidhi haja ya demokrasia ya vyama vingi, na ikaonya watu wakijua kuwa uchaguzi zinazofanywa nchini mwao ni za kugushi au bandia, basi ni lazima kutatokea machafuko. Aidha, mwaka 1999 tume iliyoundwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa kuratibu maoni ya wananchi kuhusu katiba ilipigilia msumari mwingine kuhusu muundo wa sasa wa tume ya uchaguzi. Tume hiyo iliongozwa na Jaji Robert Kisanga. Kwenye ripoti yake, Jaji Kisanga alisema hatua ya wajumbe wa tume kuteuliwa na rais ambaye pia anaweza kuwa kiongozi wa chama cha siasa kinachotawala katika utendaji wao wa kazi, ama watakuwa na upendeleo kwa chama husika au watakuwa wanalipa fadhila kwa aliyewateua. Vile vile, ripoti ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoongozwa na Jaji Joseph Sinde Warioba na hata rasimu yenyewe ya katiba iliyoandaliwa na tume hiyo imeeleza kwa mapana umuhimu wa kubadili muundo wa sasa wa tume ya uchaguzi na kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi. Angalia ibara ya 190 ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Hii hapo. Ibara ya 190 ya katiba ya rasimu ya Jaji Warioba inasema hivi: kutakuwa na tume huru ya uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano, sehemu ya pili, tume huru ya uchaguzi, rasimu ya wananchi inasema kutakuwa na tume huru ya uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano itakayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Mbili, tume huru ya uchaguzi itakuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wengine 7 watakaoteuliwa na rais baada ya kupendekezwa na kamati ya uteuzi. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume huru ya uchaguzi watashika madaraka kwa baada ya kuthibitishwa na bunge. Na mambo mengine mengi yameelezwa. Kwa hiyo tume huru ya uchaguzi imetajwa pia na Jaji Joseph Sinde Warioba kwenye ripoti ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Nimeleta hapa ili kuthibitishia ulimwengu kwamba haya sio maneno yangu peke yangu, ni maneno yaliyonukuliwa na watu wanaoheshimika sana na wanazuoni mbalimbali katika nchi hii na nje ya nchi. Tume ya Jaji Warioba ilifikia maamuzi hayo pamoja na mambo mengine baada ya kumhoji aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo, Jaji Damian Lubuva. Jaji Damian Zephyrin Lubuva. Mbele ya tume ya Jaji Warioba, Jaji Lubuva alikiri wakati akitoa maoni yake mbele ya tume kwamba tume yake sio chombo huru. Akashauri katika mchakato wa kupata katiba mpya iundwe tume huru ya uchaguzi ili chombo hicho kipate mwafaka wa kitaifa wa kusimamia mchakato mzima wa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 chini ya katiba mpya. Tume ya Jaji Warioba ambayo iliundwa kwa kiasi kikubwa na watumishi waandamizi wa taasisi za serikali imeeleza hata kwenye utafiti wake kwamba imebaini kuwa mfumo wa uchaguzi uliopo sasa pamoja na vyombo vya uchaguzi vinapingwa au havikubaliki kwa wadau wakuu na muhimu wa uchaguzi. Tume inasema kuna kutokuaminiana kwa hali ya juu kuhusu sheria na mfumo mzima wa kitaasisi kwa taasisi zinazosimamia uchaguzi nchini Tanzania. Utafiti wa tume wa Jaji Warioba umebainisha kwamba uendeshaji wa mifumo ya uchaguzi yenye tija inahitaji taasisi endelevu zenye uwakilishi wa kutosha, zenye kutenda haki na zenye kujitegemea kimamlaka na kimaamuzi. Orodha ya tafiti kwenye hoja yangu niliyowasilisha bungeni ni nyingi mno. Rasimu ya pili ya katiba pamoja na katiba pendekezwa hii kwenye ibara ya 190 na 211 kwa mfuatano huo huo zinaongelea kuhusu kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi na jinsi tume hiyo itakavyopatikana. Ibara ya 190 ya katiba hii pendekezwa ya kina Samuel Sitta na 211 ambayo naweza nikinukuu kwa faida yenu. 190.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.